Kwa nini isiwe kwako? Kwa maana kwangu leo itakuwa ni ngumu sana, sababu rafiki yangu nimempa geto.
Samahani, rudi nyuma kidogo. Nasikia harufu ya kikwapa.
Nimepata tetesi kwamba umemfumania mke wako na umeamua kuachana naye, ila Alman, wewe ni mzuri sana, hakuna mwanamke yoyote ambaye anaweza kukukataa wewe.
Baba, msamehe tu, hata mitume na maswahaba wanasema msamehe mwenzio 7 mara 70. Si msamehe tu ili apate faraja ya moyo wake. Una hiari mwanangu aumie kwa ajili yako?
Samahani, kwa mzee Faki ni huku mbele, kuna kona pale, utakutana karakana chini yake, ni hapo hapo.
Bado amegusa moyo wako, sio? Bila shaka huo ndio uwepo maisha yetu, hata kama unapohitaji kujua ukweli kuhusu jamii hii ya siri, kuna mambo mengine yanaweza kutuvuta mbali sana.
Tuachane naye, nadhani kuna maswali mengi muhimu zaidi, na hakuna mtu ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kutuchanganya mazungumzo yetu ama kutusahaulisha kitu muhimu ambacho tunachokizungumza hapa.
Ulele, haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi, haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja. Yani mwaka mzima uniache peke yangu, ukirudi unikute singo. Pigo hizo sina, nilikuhitaji wewe, si ukaleta malingo. Naringa ndio nimepima, mumbi za sherkan sizelewi na mwele wa ringo. Embu kwanza kimya, sitaki tena kuyakumbuka mazingo. Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza. Kwa mapenzi nilonayo sikuwa mvivu kubembeleza.
Uliniambia nikifika hapa naweza nikamuona Mangar. Na wewe ni nani?
Ondoa shaka kuhusu mimi, kwa sababu yeye ndo ameniagiza hapa ili nikufuate wewe kukupeleka sehemu husika.
Kwa hiyo yeye yuko sehemu ambako tunaenda, si ndio?
Zoya, nipo hapa. Watasi wako wa nini? Na unajua kwa nini nimekuja kumsubiria hapa baharini?
Eti umenitaje? Umenijuaje we kaka? Sawa. Ehe, niambie ni kwa nini hapa?
Kwa sababu bahari huficha mengi sana na ina kina kirefu kama moyo wa binadamu, na huficha mengi ambayo sio. Ni kama vile ambayo nashindwa kuwataja yote ambayo mimi nashindwa kuyafikia.
Sawa, tuachane na hayo. Naweza nikafahamu jina lako?
Naitwa King. Ni mgeni wa maeneo haya, lakini sio mgeni wa kutazama hii bahari. Na leo bahari imenionyesha kitu kizuri zaidi.
Na usijidanganye. Ni kweli bahari ni nzuri, lakini haiwezi kuonyesha uzuri wake kwa kila mti.
Basi leo imenikubali, maana imenikutanisha na Zoya. Unajua binadamu ni kama mawimbi tu, wanakuja wanagonga na wanashindwa, lakini wachache ni kama upepo ambao hawawezi kugusa ngozi yako. Wanapita ndani ya roho, lakini nahisi ndio upepo ambao umekuleta hapa leo.
Na kama mimi ni upepo, je, wewe ni nini?
Labda mimi ni mvuvi ambaye amepotea, lakini amekuja ufukweni na kupata kitu cha thamani zaidi.
Wewe ni wa ajabu na kuna kitu kipo kwako, ni kama vile tu bahari yenyewe. Naomba nipeleke alipo Mangar tafadhali.
Sawa.
Furaha ina tafsiri vyema, oh, lini tahema. Sina pesa, sina mali, ila nimebarikiwa hema. Najua unaniombea sirudi kilema, shimoni sije kudema. Dunia ina vingi vya hatari, huwezi kuvizungumza kusema. Ndo vile nakupenda sana, ndo maana napambana, riski iwe juu iwe chini, ni vile siwezi kudanganya, riski kwako.
Aisha,
Alman, hujambo?
sijambo. Mbona nakuona kama mtu ambaye ameacha moyo nyumbani kwake? Una shida gani? Unaweza ukaniambia. La, kama hutaki kuniambia, nieleze tu ili nikusindikize kwenye kimya chenye amani.
Kuna vitu vinaniumiza sana roho. Siwezi kuvisema kwa sauti, lakini vinanishika koo. Kuna wakati moyo wangu unataka kulia, lakini macho yangu hayataki kutoa machozi tena.
Aisha, nazifahamu hizo hisia. Yaani moyo unakuwa ni kama bahasha ambayo haijaandikwa jina, na bahasha hiyo inataka mtu aiangalie tu bila hata kuisoma na aifahamu. Lakini nikwambie kitu kimoja, mioyo iliyovunjika ndio ambayo inajifunza kupenda kwa dhati. Akili iliyojaa huzuni ndio ambayo inajifunza kuzalisha hekima ya kweli.
Mara nyingine natamani kuwa mtu mwingine ambaye hana hisia hizi nzito na hajui maana ya kuvunjika kwa ndani.
Aisha, usitamani kubadilika, maana uchungu huu ambao unaotembea nao ndio ambao unakuunda wewe kuwa mtu wa thamani zaidi. Na kuna wengine wanatabasamu kwa midomo tu, lakini wewe ukitabasamu basi huwa unatoa nuru, maana umepitia kwenye giza sana. Na nimetoka zangu mjini library kusoma kitabu, na kuna kitabu kimoja ambacho nimekisoma kina maandishi mengi sana ambayo yanamuhusu mtu kama wewe, na naomba nikusomee mstari mmoja ili uweze kuufahamu. Mstari huo unasema hivi: sio kila ambaye amekaa kimya basi ujue kuwa amekata tamaa. Hapana, wengine wanakaa kimya kwa sababu tu ya kuzungumza na nafsi zao, wakijifunza kuwa nguzo ya wale ambao wameanguka.
Asante Alman, wewe ni mmoja kati ya watu wachache ambao wanagusa roho bila hata kugusa kwa mkono.
Yaani, na wewe ni mmoja wa watu wachache ambao huzuni yao ni ya thamani. Aisha, hebu twende nikutembeze sehemu moja hivi. Nina imani utakapofika huko basi utapata furaha walau kwa dakika 5 tu.
Sawa, tunaweza kwenda.
Udede.
Eze.
Maumivu ya mapenzi yanatesa.
Mwana, mbona unaipita kama hivyo? Hata salamu basi. Haujui kama mimi nikiwa na wewe naona kama dunia imetulia.
Nyo, acha unafiki wako. Unajifanya mcha Mungu mbele za watu, lakini ndani yako una machafu kuliko rambo ya sokoni.
Eti hivi mwana, mbona leo umekuwa na maneno makali kama hivyo? Nimekukosea nini mimi? Ha?
Umenikosea kwa kunidharau. Wewe ndo yule yule ulioshindwa hata kusimama na mdogo wako baada ya kufanyiwa madhambi. Badala ya kumlinda ukamfukuza kana kwamba yeye ndo ana makosa.
Lakini mwana, mimi sikumaanisha kwa nia mbaya. Eti
Wewe si mwanaume, bali wewe ni kivuli cha wanaume. Nia yako ilikuwa ni kunitumia na kunitelekeza kama wengine. Mimi sio wao. Leo nakwambia hivi, ukinitazama tena kwa tamaa, nitakuonesha wanawake wanaweza kutoa jasho bila kukugusa.
Ona haya machozi, siku nikipata kunifuta ntasahau. Ona haya machozi, siku nikipata kunifuta ntasahau. Ntasahau, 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 maumivu ntasahau, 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 ntasahau. Nayempenda mimi naona kabisa hanipendi, anapopenda yeye hapendwi. Oja mama mapenzi, maumivu ya
Habari yako Alman?
Salama Lee, vipi za huko ulipo?
Sasa Alman, naona kama nitachelewa kurudi, na unajua kwamba swala lako la upelelezi linatakiwa kukamilika kabla ya Mei. Hivyo basi, kuna kijana wangu nitampatia mawasiliano yako, mutaonana na nina imani ataifanya kazi yako kwa weledi wa hali ya juu. Naomba jambo moja tu, niamini na muamini pia.
Ni kuondoa wasiwasi brother Lee. Yaani kama wewe tayari umeshamwamini, mimi ni nani nisimwamini? Na ni kuondoa wasiwasi tu kaka, wewe mlete.
Nimefurahi kusikia hivyo. Okay, namalizia kukusanya dokumenti za watu. After then nitakuunganisha naye.
Brother Lee, haina shida bwana. Aisha, huyo ni ule mpelelezi na amenipigia simu, ameniambia kuwa na dharura kiofisi, kwa hiyo atachelewa sana kurudi. Hivyo basi nafikiri kesho atamwagiza kijana kwa ajili ya kuja kukamilisha upelelezi wake.
Ni jambo jema sana Alman, maana nilitaka kukuuliza ila ndo amekuwahi tu kupiga hiyo simu.
Okay, sawa, naweza kuendelea na safari.
Aa, hapana Alman, kwa sasa nipo sawa. Wacha niende nyumbani nikapumzike, baadaye tutapanga. Sawa?
Sawa, kama umenihakikishia kuwa upo sawa, mimi nani nipinge tena kauli yako, lakini kikubwa tu uwe makini ukoendako.
Sawa.
The Ghost Hand. Hizo za kupasha viporo mi sina.
Soya, naomba unisubiri. Kuna mtu naenda kukutana naye kumpatia mzigo wake.
Kwa nini umesimamia hapa? Na umepajuaje maeneo ya nyumbani?
Nikutoe tu wasiwasi. Ukiniona mimi ni sasa umemwona Mangal, na mimi najua mengi kumuhusu yeye. Kwa nikutoe hofu tu, uko sehemu salama. Niache nikuonana naye huyu mtu, then I'm back.
Sawa, usikawie kurudi, maana sitaki nikae hapa muda mrefu kama utumbo uliokosa ushirikiano.
Sawa. Oh, da. Nilikuwa nakuja kwako ese.
King, vipi? Wema?
Kwema wapi ndugu yangu? Tunahangaika na jua tu. Na vipi we, mbona uko mitaani?
Da, kaka. Mimi natoka zangu town, kuna bidhaa nimetoka kufuata na hivi sasa unavyoniona hapa ndo naelekea nyumbani kwangu.
Sawa. Anyway, tuachane na hayo. Kusudio langu ni kuja kwako. Lakini kama tumekutana hapa barabarani, basi nadhani tunaweza tukaongea tu hapa hapa.
Sawa.
Nakusikiliza King.
Huu ujio ni ujio wangu kwako na ni bahati tupu sana. Pia mimi nataka ukwamuke katika umaskini ambao wewe unao, na hata ukipita barabarani ukikutana na mwanamke, yeye ndo aanze kukusalimia, sio wewe umsalimie yeye. Unajua tupo hapa duniani kwa ajili ya kutafuta na kupata furaha. Nasikitika sana ndugu yangu ninapokuona upo katika maisha magumu kama haya, ili hali mimi rafiki yako nipo na ninaweza kukutoa katika giza nene ambalo wewe unapitia.
Yaani kaka, unamaanisha unataka uniajiri kwenye kampuni yako?
Come on, Alman. Ah? Sio kukuajiri tu, mimi nataka ufungue kampuni kama mimi.
Da, nitafurahi sana kaka. Yaani kusema ukweli King, ya maisha mimi nimeshachoka. Yaani nataka kubadilika, nataka kuwa kama wewe.
Sawa, kama hilo limepita kwako, basi nadhani nitakujulisha. Lakini kila nikipiga simu yako mbona haipatikani?
Samahani kaka, nilihaflika, sijakupa taarifa. Nilibadilisha namba baada ya kuona usumbufu unazidi kwa aliyekuwa mke wangu.
Unaweza kunipa namba zako sasa unazotumia?
Ni hii hapa.
Okay. Mazali tumeonana, mimi nadhani wacha nirudi, then tutatafutana tena mida mingine.
Basi sawa, asante sana kaka.
Bro, mbona umekuwa ni mtu wa kunizungusha sana? Eti. Alafu nafanya kwa kile ambacho unaniagiza, sipingi. Hivi hebu niambie, ni mtu gani ambaye anaruhusu mdogo wake wa pekee anatua ujauzito kwa mambo ya kijinga eh? Hebu niambie Alman.
Najua nini unataka na unafahamu nimefanya mangapi kwa Nilo, na nikuhakikishie kitu kimoja tu Sunji, endapo utampoteza Nilo basi utafurahi, kwa sababu anajua mambo yangu mengi sana ambayo sio vyema akafahamika kwenye hadhira.
Sawa bro, lakini angalia na mimi naishije mimi eti naishije bro?
Sunji, we nenda, baadaye utafurahi.
Sawa bro, zingatia hili, maana kichwa changu kimewaka breki nyekundu, sielewi.
Haina shida.
Udede.
Ese.
Yeah. Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu
Mwana, hii ni ndoto ama? Yaani umepata wapi ujasiri wa kufika hapa?
Alman, siamini kama nakuona tena. Nimekuwa mbali kwa muda mrefu, lakini moyo wangu haujawahi kuondoka. Nikwambia kuwa nimefumbuka kila kitu na nimekukumbuka wewe pia.
Umerudi kufanya nini tena mwana? Unatafuta nini tena kutoka kwangu? Ulishakusha kuondoka ukaniacha. Nini tena?
Niliondoka kwa sababu nilihitaji kutulia na kufikiria, lakini leo nimekuja Sio kwamba nahitaji kurudisha muda, la hasha. Nimekuja kwa heshima tu kukuona na kukwambia tu kwamba bado nakuthamini.
Heshima, thamani. Heshima gani hiyo inayorudi baada ya maumivu? Mwana, ukweli ni huu. Sihitaji kukuona tena hapa machoni mwangu. Mwana, nyumba hii sio yako na maisha yangu sio ya kwako, na moyo wangu hauna nafasi ya majuto ya zamani.
Almay, nilijua tu hautanipokea vizuri, lakini sikuja kukutegemea rehema, sikuja kutegemea hata samahani. Nimekuja kwa ukweli. Nilitegemea kuna chembe ya utu iliyobaki ndani yako. Kwa heri.
Nayempenda mimi naona kabisa hanipendi, anapopenda yeye hapendwi. Oja mapenzi, maumivu ya mapenzi yanatesa. Kukupenda wewe kwangu sio kosa, moyo wangu umekufa kwako, basi usinipe tabu, utaniua.
Usijali, kuwa na amani dadangu, na wala sitorudi nyumbani kwa sasa, ila nitakaa huku siku 2 mpaka 4, halafu nitarudi, tutakaa wote.
Ulele I love you. Kunitumia meseji za kuniomba radhi,
Sawa dada, usijali, mi ni mtu mzima, najua na naelewa nini nafanya.
haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi, haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja.
Ni nani huyo ambaye unaongea naye?
He, we kaka, wewe kama nani unaniuliza hivyo?